Kipekee sisi kama kanisa la Ukombozi Ministry for All Nations tumesikitika sana na kupokea taarifa za msiba wa Mheshimiwa baba yetu Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Tumepokea kwa msikitiko sana na imetushtua sana sana. Tumesikitika. Binafsi kama mimi nimesikitika sana. Kwanza, Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu ana moyo wa kipekee sana, na kitu ambacho nakikumbuka ni kwamba pale Chato amejenga kanisa kwenye ardhi yake nyumbani kwake. Huo ni moyo mzuri. Hiyo ni ishara ya mcha Mungu. Unamcha Mungu kwa matendo. Liko kanisa pale. Na miaka 2013 14 tuliandika barua ya kuomba kwamba kwa sababu hatuna eneo la kuabudia, tunaomba mheshimiwa, alikuwa waziri wa ujenzi nyakati zile, tukamuomba atupe nafasi ya kuabudia kwenye ardhi ya nyumbani kwake. Alipokea, alikubali. Tena akasema hawa watu wapewe ili eneo. Wapewe. Hata watu walipotaka kuja kutunyang'anya kututoa pale, alisema hawa hawatatoka, wasitoke hapa, waendelee kuabudu. Naongea ukweli kabisa. Kwa hiyo binafsi kama kanisa tumeguswa na upendo wa Mheshimiwa Rais kwa mema aliyotutendea, hasa kwa kukubali kanisa letu la Ukombozi, moja kati ya makanisa wanaosema makanisa madogo yasiyotambulika, lakini rais alitambua kanisa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kingine cha pekee ni kwamba siku moja pale Chato Mheshimiwa Rais alitutumia ujumbe. Alitamka, Pastor Lydia alikuwepo, na akasema mwambieni Malisa kazi yake naitambua. Kwa hiyo maneno yale yalikuwa yananipa nguvu mimi kama mtumishi katika nyakati hizi ambazo wanasema manabii hawatambuliwi, lakini rais alitambua, alituma salamu. Kwa hiyo binafsi nimeguswa na msiba huu kipekee. Kilichonigusa sana ni moyo wa Mheshimiwa Rais wetu. Yeye kati ya viongozi wachache ambao mimi nawasoma katika historia, ni kiongozi kati ya viongozi waliosalia duniani, huenda yeye alikuwa amesalia peke yake. Kwa sababu viongozi kama wao wengi huwaga hawadumu. Wanasema watu wazuri huwaga hawadumu. Kwa maono alionayo, unampima kiongozi kwa vision, kwa maono. Kazi ya miaka karibia 50 iliyopita yeye alifanya kwa miaka 5. Kama wewe ni mtu, kuna watu wao wakila na kushiba kwao hiyo imetosha. Narudia tena, kuna watu wao wakila na kushiba imetosha, lakini mtu mwenye vision yuko lazi kulala njaa, lakini akamilishe kitu kikubwa mbeleni. Hiyo ndio sifa ya kiongozi, na hiyo sifa alikuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu.